Oktoba 12, 2021, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Daktari Stergomena Lawrence Tax alifanya ziara ya kutembelea kamandi ya Jeshi la Wanamaji, yaani Navy Command, iliyopo eneo la Kigamboni jijini Dar es Salaam. Alipowasili makao makuu ya kamandi hiyo, Mheshimiwa Waziri alipokea salamu ya heshima iliyoandaliwa na gadi ya mapokezi
Jambo Mheshimiwa Waziri. Karibu kamandi ya Navy.
na kisha kalakiwa na mwenyeji wake ambaye pia ni mkuu wa kamandi hiyo, Meja Jenerali Michael Mumanga, akiwa pamoja na wanadhimu wa kamandi, wakuu wa vikosi na shule pamoja na maafisa. Ukawadia muda Mheshimiwa Daktari Stergomena Tax kupatiwa taarifa ya utendaji ya kamati ya Jeshi la Wanamaji iliyosomwa kwake na Meja Jenerali Mumanga.
Daktari Stergomena Lawrence Tax, Mbunge, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Meja Jenerali Haji Othman, Kamishna wa Tafiti na Maendeleo Jeshini, wakuu wa vikosi mliopo, wanadhimu wakuu kutoka makao makuu ya Navy, maafisa wote mliopo, habari za asubuhi. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, sina haja ya kurudia maneno yaliyosemwa na mwendeshaji wetu ya kukupa pongezi. Alishamaliza, lakini hata hivyo na mimi mwenyewe nilishazitoa toka tarehe 28 mwezi wa 9, lakini na leo tena nikazirejea. Naomba hapo kwa ridhaa yako ni paache. Lakini nichukue nafasi hii pia kukushukuru kwa kutenga muda wako kuja kutembelea makao makuu ya Navy au kamandi ya wanamaji kwa ujumla, kujionea hali halisi na utendaji wake wa kazi. Ni sehemu ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania ambayo wewe ni kiongozi wetu unayetupa maelekezo na maagizo katika utekelezaji wa shughuli zake.
Mara tu baada ya kupewa taarifa hiyo, Daktari Stergomena Lawrence Tax alimshukuru mkuu wa kamandi na maafisa wanadhimu kwa mapokezi mazuri aliyoyapata baada ya kuwasili makao makuu ya kamandi hiyo, pamoja na taarifa nzuri iliyompa mwanga katika kutekeleza majukumu yake ndani ya wizara.
Nashukuru. Asante sana kwa presentation ni kubwa nzuri ya kina, lakini nianze kwa kuwashukuru sana kwa kunikaribisha kuja kuwatembelea na kwa makaribisho mazuri na ziara ambazo nimeweza Kufanya ndogo, lakini pia zimenipa picha ya baadhi ya vitu. Nashukuru pia kwa pongezi ambazo mmenipa kufuatia uteuzi wangu. Asanteni sana na kwa ushirikiano ambao mmekushanipa mpaka sasa hivi. Nimeanza si muda mrefu sana, lakini kwa muda mfupi ambao nimekuwa na nyinyi, naona mmenipokea vizuri na napata ushirikiano. Kwa hiyo nawashukuru sana, na mimi nitaendelea kushirikiana na nyinyi kadri itakavyowezekana. Madhumuni kama nilivyosema pale awali, madhumuni ya mimi kuja hapa ni kuwatembelea, kuwafahamu, niwaone. Hata sio rahisi kwamba nitawakumbuka wote, lakini taratibu nitawakumbuka. Tukipishana barabarani nikikusahau, nikumbushe tu kwamba mimi ni fulani, wala usijisikie vibaya, kwa sababu ziara zenyewe ziko fupi fupi kwa pamoja. Kwa hiyo unapowaona watu wengi kwa mara moja huwezi kuwakumbuka wote, lakini muhimu pia kufahamu shughuli mnazozifanya na kujua kama kuna si changamoto. Changamoto wakati mwingine zinakuwa pia ni fursa, na kuona kwamba fursa zilizopo na changamoto zilizopo tunawezaje tukazishughulikia pamoja. Kwa hiyo nimeelewa katika mhadhara ulioutoa.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, usikose kufuatilia mtiririko wa makala zetu zinazoendelea. Lakini pia nikusihi, kama ni mara yako ya kwanza kuitazama Ulinzi Channel, usisahau kusubscribe.